Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Executive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tuende tutengeneze do.
We bwana.
Oh, yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana. Yes. Hello my world people. This is Director J kama kawaida. Leo tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Shukran for your love, support and everything yenye mmekuwa mkitufanyia. Kama sio nyinyi, hatungekuwa mahali tuko. Before we do anything, we always appreciate our sponsors. That is Vee Closet, Darda Kitchen and Coin Market. You can do any you can use each of them. They are legit manze. Tuko hapa to support each other. Anyway, ndani ya nyumba leo niko na very wonderful and beautiful client of mine. Wakati alikuwa hapa last time, maybe there was some hanging questions zenye you guys requested that munataka kuzisikia kutoka kwake. And yesterday I had Mr. Albanas na familia yake, that is Kamacha and babake, waka reveal vitu kadhaa, and nikasema mbona nisichunguze chunguze kidogo kabla sijajijazia vitu nyingi. So nikaenda kutafuta mwenyewe ambaye si mwingine ila ni
Mercy, Mercy, Mercy.
Unajua unanikumbusha ngoma ingine ya kikwetu inasemanga masi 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 masi. So mambo, Unaendeleaje?
Poa sana. Naendelea vizuri, so far so good.
Okay.
Yeah.
That is nice. Karibu sana.
Asante.
It has been long and not long. Nika 3 days ama 3 days, eh?
Three days. Yeah.
Kidogo kapelekwa bio na mama Albanas. But mi namuunderstand. I hope you ulimuunderstand. Ni ile situation yako, you understand mtu ako na kwake alafu anastukia imekuwa optioned. Manze si kitu rahisi.
Yeah.
So kwa hiyo auction, yani hata wewe sahii ukuwe na hii pillow yako alafu ski inakuja kuchukuliwa and ukuja kupata mwishowe ni your husband, sidhani kama utakuwa poa. So karibu sana. How have you been?
Nimeshukuru sana. Nimekuwa vizuri, naendelea vizuri. Nasikia tu raha. Nasikia vizuri sana nikiendelea.
Mbona unakuwa na raha mingi hivyo?
Ai, kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna Ndani ya Yesu kuna raha.
Oh, ndani ya Yesu.
First of all, nataka tu unajua mother in law, nilijaribu tu kumuelewa na kumsikiza vizuri vile tulikuwa tunaongea. Lakini nilimuelewa ako na stress.
Okay.
Ni stress ndizo zilikuwa zinamfanya anikimbize vile alinikimbiza.
Okay.
Lakini nilijua tu kutakuja kuwa na wakati naweza nikakuelezea kama kuna vile juu mi kile nataka kufanya, nataka kuleta hii familia yao kwa mwangaza. Si ati kwake peke yake. Okay, mama wa boma ndio huwa anasikia ile uzito iko kwa boma yake. Juu mama ndio kila kitu kwa boma. Lakini nilimuelewa ni stress ako nazo. Hata nilikuwa nimempitia by the way. Nilienda kwake nikamuona kwa msichana wake Karo. Nimemwangalia, anaendelea vizuri. Najua najaribu tu vile ataheal. Najua kile amebeba si kitu rahisi. Amepitia sana. Na I'm sorry kwa hiyo. Na first of all, can we have had a word of prayer kidogo tu, kwa sababu kuna vile tu sitaki kuanza mambo kama sijaomba. Kindly.
Nataka tuombe.
Yeah, ningetaka tuombe.
This is a house of prayers.
We meet here, we talk. We are all being protected and guided by God. So praying is a normal thing here. Welcome. Tuombe. Haina shida.
Yeah. Ni vizuri.
Tuombe. Mercy amesema anatuombea leo. Guys, funga macho mahali huko kama ni Mkatoliki. Fungua. Haya.
Okay, tuamini na tuombe.
Okay.
Our loving and everlasting Father, in the mighty name of Jesus, we come before your presence this hour, O dear God. Want to thank you because of the love that you have for us. Want to thank you because of Jay. We want to thank you because of each and every viewer, O Jehovah Father. I'm praying for this family, O King of Glory. Mighty Father, may you be with us and guide us, O Lord. Enlighten us in each and everything that we are doing, O King of Glory. Mighty Father, we pray that your love may be upon us, O King of Glory. We thank you, we bless you, we magnify your name, and whatever that we are doing, O King of Glory, Mighty Father, let it be a blessing to us, O King of Glory. We thank you, we worship you, and it's all in Jesus' name, and give you thanks.
Amen.
Amen.
Wow.
Yeah.
Na mimi ninafikiri nitakupatia kakinywaji kidogo.
Tashukuru.
Bella. Okay. Hebu letea mgeni kakinywaji hapo. Maombi matamu hayo.
Ni vizuri. Ukiwa ndani ya Yesu unasikianga mambo yote ina flow sawa sawa. Hata I wish tutaendelea vizuri tu. Hakuna kitu kitaendelea vibaya.
Mercy, ulisema you have more and many and you lots of secrets zenye zimetendeka na asante.
Yeah. Asante, poa sana. How are you? Okay.
Okay. Ushamwona? Oh, yeah, nimemwona mara mingi.
Bella, namjua. Namjua.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ah, wewe hujijui, si ndio? Si uliniambia hivyo? Labda mimi.
Maybe wewe humjui. Utamjua tu.
Okay.
Yeah.
Yeah. So Mercy, you once said uko na siri nyingi sana ambazo maybe unaona ziko kwa giza na ungetaka kuziweka kwa mwangaza, na you are ready to do that since now you umekuwa holy.
Yeah. Very ready. Very ready.
Mi hupitia kwa my comment section. So that day mlikuwa hapa na Mama Gift. Sikutaka kuinterfere. Sikutaka kuintervene ama kufanya anything. So what I did, nilimpea time kwa sababu that is what she had asked for. Alikuwa anataka aongee na wewe.
Yeah.
Unaona? Na sometimes you give someone kitu anaitisha. Unaona? So today nikasema nikutafute ndio unielezee exactly hii na hii na hii. Umeisikiaje, umeionaje, umeelewa aje? Jana tulikuwa hapa na Albanas na Kamacha na baba yake, baba ya Albanas.
Yeah.
I don't know whether umeona hiyo video YouTube ama hujaiona. These people waliongea mambo mengi, vitu mingi zikasemekana pale. And kuna kumbuka ukisema kwamba wewe na Kamacha mlipeleka sijui, mlienda sijui mkaoneshana wazazi wengine, sijui something of sort.
Yeah.
Then Kamacha alikuja hapa akasema Albanas mliandamana na baba yake. Ulikuwa hapo mkipeleka mahari, mahari ikipelekwa ulikuwa?
Mahari ikipelekwa nilikuwa.
Ulikuwa.
Na ndio nilikuwa nimesimama kama rafiki ya Kamacha kabisa.
Ulikuwanga best maid.
Nilikuwa kama best lady ya Kamacha.
Now tell us what exactly happened, eh? Because mzee alikataa. Albanas akaongea na akarudi akaruka. So tuambie kama wewe, now since you've said umeokoka na unataka kuwa katika kitabu kitakatifu.
Yeah.
Uwanja ni wako. Karibu.
Okay, the truth is tulienda tukapeleka mahari. Tulitoka huku, tulikuwa na Albanas, tulikuwa na mzee baba yake, na tulienda, tulikuwa watu kadhaa. Tulienda tukafika kwa kina Kamacha. Okay, kuna watu tulipata hapo. Though Kamacha aliniambia, okay, tulikuwa tunajua ni wazazi wake, lakini afterwards sidhani kama walikuwa wazazi wa Kamacha.
Mbona?
Sijui, nashuku, lakini tulikuwa na Albanas na tulikuwa na baba ya Albanas.
If I can use your previous nini statement, you said mulienda muka arrange hao wazazi.
Yeah.
Now hauko sure kama walikuwa ama hawakuwa. Tafadhali Mercy.
Siko sure hapo sasa Kamacha ndiye atatueleza kama walikuwa wake ama si wake. Unajua mimi nilikuwa nasimama na kile Kamacha tu ananiambia. So siko sure kama walikuwa wake ama hawakuwa wake.
Okay.
Lakini baba ya Albanas hao tuliandamana na wao wote.
I don't know whether you know this, eh?
Mhm.
But according to vile hiyo story ilikuja kuchipuka baadaye, ilisemekana kwamba zile pesa ziko missing ama ile loan zile loan zimechipuka kwa Baba Albanas zilihusiana na mahari ya Kamacha.
Mhm. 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 Mhm.
Do you know anything about that one?
Hapo hapo ni ukweli, nilijua hiyo nayo nilijua.
Ulijua? So tell me your side of the story. Maybe niambie what do you knew about that one?
Okay. Okay, unajua chochote kile tulikuwa tunafanya ilikuwa ya to gain mimi na Kamacha tu tupate kitu. So kwa hiyo loan,
Mhm.
Kamacha unajua kwanza part of it alijengewa kwanza so that wazazi wake wasiende wakapate mahali kwenye hakuna boma.
Mhm. Mm.
Ilitumika sana sana, ilitumika kwa ujenzi wa nyumba ya Kamacha, ya wazazi wa Kamacha.
Mhm.
Walitoa hata kuna plot Kamacha amenunuliwa apart from ile amenunuliwa plot kubwa sana kwa shopping center.
Mm.
Hata nilisikia ni kama kuna anataka kujengesha manyumba ya rentals. Huyu msichana amefanya mambo mingi sana na pesa ya Albanas.
Uganda sasa.
Uganda sasa, Uganda sasa, kila kitu chote tulikuwa tunafanya nilikuwa najua ni kitu inaingiana vizuri sana. Juu sikujua siku hata moja kama nitakuja kuwa kando na Kamacha.
Maybe I've never stepped in Uganda, but I don't know their nini vile wanauza malands na nini na nini.
Yeah.
I think compared to Kenya, umesema shopping center.
Mhm. Yeah.
Compared to Kenya, around 6M ama 10M, I don't think kama inaweza jenga ifanye nini nini, still is ni pesa kidogo kwa sababu hata kusimamisha apartment kama hii yenye niko, not I think inaweza cost a lot, but just a rent, not a rental, just a normal house, eh?
Mhm. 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 Mhm.
Kidogo inabeba pesa mzuri unajua.
Wewe unajua pesa nyingi sana Albanas hakujua zilitumika aje, lakini Kamacha alitumia pesa ya huo mwanaume mingi sana bila kujua.
So maybe they might be a chance pia ilikuanga kuna pesa ya Mama Gift inatoka inaingia huko.
Obvious. Hiyo nayo ilikuwa ai, kwani angetoa wapi hii pesa yote? Angetoa wapi? Pesa nyingi sana.
You know, Mercy, anything you say can and will be used against you.
Mhm. Mhm. Haina shida kwa sababu najua chenye naongea ni ukweli.
Okay, go on.
Yeah.
Mm-hmm.
So kwa hiyo pesa yote ilitumika, huyu msichana amegain a lot kwa hii, na ndio sababu unaona vile hata akiongea na watu vile ako na kiburi, anajua chenye anafanya ni nini. Anajua hata akiachwa na Albanas, hata wakichukiwa na hiyo familia, mali yao yote we unacheza na kitambo ifikie mahali vitu zote za hiyo familia zikuwe auctioned. Unafikiria ni pesa ngapi imetumika hapo ndio iende pande ile ingine? Ametumia pesa nyingi sana. Na unajua sasa mwanaume akishapenda mtu, lakini si alimpenda ile mapenzi ya ukweli, ni zile juju tulikuwa tunatumia ndizo zilifanya hiyo mambo yote ibadilike hivyo. Sisemi hapo ni mapenzi, ilikuwa ni mapenzi, sidhani. Najua our aim ilikuwa tu win huyu mwanaume na hiyo mambo, hiyo mali yake yote tuichukue.
Ushajua kama mama ama baba ya Albanas?
Mhm.
Ushaisikia ama kujua?
Mm.
Okay, acha nisiulize but uniambie.
Mm.
Do you know any secret yenye inaingiana na baba ya Albanas?
Kuhusu pesa, kuhusu nini?
Just any secret you know maybe.
Mm.
Unaweza feel kureveal ni mzuri.
Ile tu secret najua kwa huyo mzee, sasa si ni Baba Albanas. Nilisikia ni kama alikuwa na bibi wa pili, na unajua tabia ya kijana na ya baba inaandamana tu.
Sitaki habari za kusikia, nataka habari zako wewe mwenye kujua.
Ni ukweli huyo mzee alikuwa na bibi wa pili, na hata kuna kijana alikuwa amezaliwa kwa hiyo familia, alikuwa anaitwa John. Hiyo nayo najua.
Hata Kamacha anajua.
Ulijuaje hiyo?
Sasa unajua tulikuwa part of that family. Tulikuwa ndani kabisa. Tulikuwa ndani kuna ile mambo tunataka hapo kujua. So huyu mama, huyu mzee lazima kile angeambiwa na Albanus angefanya. Nipeleke huku angefanya kwa sababu si Albanus ndiye kijana yake. Hakuwa anataka afike mahali aanze akuwe against baba yake. Juu angekosa kufanya ile baba yake alikuwa anataka afanyie, angetoboa hiyo siri. Albanus anajua ako na brother anaitwa John. Hata kama si hawajamii sana anajua ako.
Brother ama stepson, step brother?
Sasa si ni akiwa step brother ni brother tu kwa sababu ni damu moja. Hiyo ndio najua kwa hao.
Okay.
Na inaweza kuwa Mama Gift ajui na mother in law ajui. Sidhani kama wanajua, lakini mimi Kamacha, Albanus na baba Albanus hiyo nayo yote tunajua.
Uko na idea maybe hii familia ingine ambayo inasemekana? Kiukweli mimi John nimemchunguza na nikamuona na tukaongea. That's why nimekuuliza how do you know about John? But do you know anything kulingana kuhusiana na hiyo familia ingine?
Sijui vizuri, lakini what I know, Kamacha ni kama anapenda huyo mama mwingine sana. Wanajuana. Kuna vile wanajuana na huyo mama mwingine. Huyo sasa mama ya John, kuna vile Kamacha anajuana na yeye na kuna vile Kamacha anajuana na John. Kama sasa ni kama wanataka hii familia kuangamiza hii familia ya mother in law pande hii ya baba Albanus wa remain na ile ingine ya mama John.
But how secret how comes wamekaa hizo enzi hizo matime zote na hawajaijuana? Ama pia kuna karata mnapiga nyinyi? Labda mmekaa chini mkatengeneza watu wakuja waniambie hivi na hivi na hivi.
Hakuna karata inapigwa. Wacha nikwambie kitu moja. Okay, what I know, unaweza kaa tu na watu mkifanya kitu chini ya maji. Watu ni wabaya. Na hii dunia kwanza kuna kitu kimoja huwa anasema. Hakuna binadamu nahurumia kama mwanaume.
Kwa nini?
Kwa nini? Unajua mwanaume anakuanga innocent sana. Wanaume wako very innocent.
How?
Lakini wanawake ni wajanja sana. They say men are wise, ladies are clever. Na unajua cleverness ya lady ni ile ujanja, si ile ni ujanja. Wanawake tunakuanga wajanja sana. Lakini men are wise.
Sasa compare cleverness na wiseness. Ni nini iko better?
Unajua wiseness ni nzuri juu inapeanwa na Mungu. Lakini ukiwa clever ni ujanja, ni kama ya pande ya shetani. Tunaweza sema cleverness inapeanwa na shetani. Lakini mtu wise, wisdom inatoka kwa Mungu. Yeah.
Your teachings.
Na yeah, kwa sababu gani nasema hivi?
Hiyo.
Mwanamke anaweza weka siri kubwa sana. Hata nikiwa tuseme we ni bwana yangu, do you know naweza kukuua na nikuchimbie hapa kwa hii nyumba katikati hapa na nisiambie mtu
Isijulikana.
na isiwe julikana na nijue peke yangu.
There was a time a case ilitokea US ya mwanamke aliua watoto wake na akaweka kwa fridge.
Yeah.
Na walikaa hapo sijui almost a year na ama 2 years na. Sijui it was how many years. Ilikuwa taarifa kubwa. So you people can even live with mashetani ama maiti.
Nikikwambia ongopa mwanamke. Okay, na ladies wale naongea I'm a lady, lakini naongea wanisamee tu.
Yeah.
Lakini kwa sababu si kupenda kwangu kuongea hivi, ni kitu inanipush at least ukweli ujulikane. Wanawake, okay, sijui ninaweza sema ni maumbile, lakini ni vile tumetumika, tunatumiwa sana na shetani kufanya maovu.
What? One of my clients mwanamke ashaniambia, sijui ni nani, ashaniambia ile siri ambayo nyoka ilimnungunizia ama ilimwelezea Eve ni hiyo nyoka na huyo mwanamke peke yake wanaijua.
Usisahau kulikuwa na Samson na Delilah. Samson alidanganyika na mwanamke Delilah kufanya nini?
Akamkata nywele.
Kumwangamiza. Eve akatumiwa na
Nyoka. Huh?
Nyoka kuangamiza nani? Adam.
Kukula tunda.
Pale tena unaona hata mwanamke ndiye alikuwa na bibi wa Ajub, Job ndiye alikuwa anamwambia tusi Mungu na ukufe wache kusumbuka.
Ili upone.
Hakuna mahali tunaona mwanaume ashaanza kiburi ama vitu mbaya kufanya nini? Kuangamiza.
So you people, nyinyi ndo mnatu drivingi.
Ah, sisi ni sisi tuna drive kutenda mabaya. Mwanamke, unajua mwanamke anaweza kuwa na as more wanaume zaidi ya tano, lakini ni ngumu sana mwanaume kukuwa na ladies zaidi ya wawili.
Kama wewe uko na wangapi?
For now mimi sina mwanaume. Sina mwanaume.
Ah, okay. Ni sawa sawa.
Sina mwanaume sahi.
So Mercy, ni sawa sawa, nyinyi wanawake ni hivyo venye mmeumbwa. Na tunakubali tu juu maana nyinyi ndo mama za watoto wetu, mama zetu.
Yeah. Na hamwezi fanya kama hatuko.
Hatuwezi fanya chochote kama hamko.
Okay, hiyo imetokezea nikisema siri kubwa sana ile inajulikana ya Albanas, ya baba ya Albanas kama chako nayo.
Ndio.
Unajua mwanaume akioa wanawake wawili hakuna siku ataipendana.
I remember wakati alikuwa hapa alimtishia akamwambia niseme ni venye tu sitaki kuaibisha dada, lakini niseme kumaanisha maybe
Ni anajua kwa ukweli ndani yake.
it is true. And mi husema it might take long but it'll just come open. Siku moja itakuja tu kwa mwangaza pap ustukie ndio hii.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
You understand, eh? And mi ni one of those guys wenye mi huenda pole pole, sipendi kwa rush, kwa sababu nikirush najua nitaharibu vitu zingine hapa katikati.
Ni ukweli.
And you people ni watu mko na mipango zenu pia.
Na tunataka iende haraka haraka
So today I remember uliniambia you'd like to see Mama Gift.
kabisa. Unajua kuna kitu nilikuwa nataka kusema kwa mother in law. Lakini hakunipatia time vizuri nimueleze, lakini nilimuelewa ni vile alikuwa na stress.
You know Mama Gift amewapea time na pia sisi wenyewe tumetaka kumpea time a heal at least, akae kivyake, afikirie pia life yake. Ilifika mahali mpaka ikakuwa hata kazi zake haziendi vizuri kwa sababu mara mnamuita hapa si wewe, wanamuita hapa huku kule, you understand? Ikakuwa so hectic. Hata mimi mwenyewe nikamadvise apige pause. So siwezi taka pia kuja hapa leo aanze kupata hapa na pale ama hapa kule.
Hata nakumbuka wakati nilikuwa nishikwe, wakati nilishikwa, niliangalia nikaona the pain ile ilikuwa ana undergo. So kama naweza pata Mama Gift, nimueleze kile kina, najua ata heal. Unajua ukweli nao uset mtu free. Nikimpata tu na nimueleze, najua ata heal. That one I know.
Acha nisi waste time mingi. Let me try to give a call kwa Mama Gift.
Yeah. Yeah.
Kama itawork na show up itakuwa sawa. Kama atakuwa busy, I'm sorry for that. Maybe tuta postpone ikuwe another day.
Okay. Okay.
Sawa.
Okay.
Appreciate a lot for your sandaitaje. Kukuja kwako tumekushukuru sana.
Response? Karibu, asante.
Asante.
Nimeshukuru.
Feel free, feel at home.
Asante.
Kunywa kinywaji.
Asante.
Asanteni guys for your love, support and everything. Because of you, mali tumefika. It's one Kenya. One love. And before you end the video, guys, you're going to call Mom Gift. Kama atakuja ni sawa, kama hatakuja we'll call it a day. And kama hujafanya coin marketing, cheza kiwewe. One Kenya, one level again. Yes.